Rose Muhando ambaye pia anajulikana kama Malkia wa Gospel East Africa hapa nchini Kenya pamoja kule Tanzania, ameweza tu kuweza kumwomboleza Betty Bayo ambaye pia aliweza kufariki majuzi. Rose Muhando katika statement ambayo pia ameweza kuandika kwa uchungu sana pale katika mtandao wake wa Instagram, Betty Bayo ameweza kuandika kwamba macho yangu hayaamini na masikio yangu hayaamini nilichokisikia, moyo wangu unakataa kuamini kwamba umeondoka wewe rafiki yangu Betty Bayo, ambayo pia tulifanya kazi katika Kristo na matendo ya kazi pamoja, ambayo pia tulifanya vitu vingi pamoja. Nilivyoambiwa kwamba umeweza kufariki nilikosa kuamini kabisa, lakini ni njia ya kila mmoja, kitu ambacho pia Rose Muhando ameweza kuandika tu pale katika mtandao wake wa Instagram baada tu ya Betty Bayo kuweza kuondoka. Kumbuka Betty Bayo ni mmoja wa watu ambao pia walishawahi kuweza kufanya kazi na Rose Muhando wakati ambao pia tu Rose Muhando wakati ule alikuwa anavuma zaidi na ilikuwa ngumu sana kuweza kufanya naye collab, lakini Betty Bayo ni mmoja wa wasanii ambao pia that time waliweza kufaulu kuweza kufanya kazi na Rose Muhando. Rose Muhando ambaye pia ameweza kumtaja Betty Bayo kama rafiki yake wa karibu zaidi, ambaye pia hata wakati ambao pia alikuwa anaumia wakati ule, wakati ambao alikuwa ameweza kupotea kwenye scene, watu ambao pia walikuwa wanamtafuta wa karibu sana alikuwa mtu kama vile Betty Bayo, na ni kitu ambacho pia hawezi kumsahau kabisa, na ndio maana tu ameweza kumuomboleza kama rafiki wa karibu ambaye pia aliweza kusimama na yeye wakati ule ambao pia alikuwa anamhitaji kabisa. Rose Muhando ambaye pia mara nyingi tu sana yuko based hapa nchini Kenya, akisema tu ya kwamba pia yeye atakazana kabisa na kuhakikisha tu ya kwamba ameweza kufika katika mazishi ya Betty Bayo ambao pia atakuwa anazikwa on Thursday, kulingana na taarifa ambayo pia iliweza kutolewa na ex husband wa kwake Pastor Kanyari, ambaye pia watu wengi tu zaidi wamekuwa wakifuatilia pale katika social media issue ambayo pia inaendelea tu kuweza mama, watu wengi tu zaidi wanaendelea tu kumuomboleza Betty Bayo ambaye pia aliweza kufariki na leukemia, kulingana na taarifa ambayo pia iliweza kutolewa tu na familia yake na pia tu baadhi tu ya vyombo vya habari kuhusiana na kifo cha Betty Bayo ambaye pia mazishi yake yataweza kufanyika on Thursday, ambayo pia watu wengi tu mbalimbali tu hapa nchini Kenya na pia tu ambao pia aliwahi kuweza kufanya nao collab wanaendelea tu kutoa tu pole zao. Ni issue ambayo pia tutakuwa tuna follow katika Udaku 254. Unajua nakupatia story ambazo zina trend mtandaoni, una make sure umesubscribe kwenye YouTube.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
the what's it called, Blue Band, and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.